Jitihada za kuiunga mkono serikali katika jitihada ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata afya iliyokuwa njema na kila ambacho kile tunachoweza kuwasaidia sisi kama taasisi ambayo sio ya kiserikali, basi tunafanya mambo mengi, lakini kwa leo hasatan tunahusiana na swala la mdomo sungura, kwamba tunafanya hizi kambi za mdomo sungura za kuwafanyia watu operation ambazo tunakuwa tunagharamia kila kitu kuanzia matibabu ya huyo mtoto, usafiri wake, chakula, kwa sababu ki research yani ambazo zimefanyika, tafiti zinaonyesha kwamba vijana wengi wenye matatizo haya na ambao hawajatibiwa wanakuwa ni watu ambao ni wa hali ya chini. Kwa hiyo inatubidi sisi katika gharama zetu tunazoziweka tuweke na gharama za usafiri kutoka huko watakapokuwa na gharama za kuwalisha mpaka watakapokuwa wamemaliza hizo taratibu za kufanyiwa hayo matibabu. Na haya matibabu tunafanya kwa Watanzania wote, Tanzania nzima. Kila pale ambapo tutapokuwa anapatikana kijana mwenye shida kama hii, tutatoa hapa namba zetu, tutapigiwa. Baada ya hapo tutaangalia yuko wapi, alafu tutamuelekeza aende kituo cha karibu na yeye aweze kupata hayo matibabu. Kama nilivyosema mwanzo, matumizi yake ya usafiri kutoka huko atakapokuwa mpaka kufika hospitali, matibabu yake, chakula chote itakuwa ni juu yetu. Tutavihudumia hivyo na mpaka atakapomaliza huyo mtoto na kufanya nini na kurudi. Katika maeneo ambayo tutakayofanyia hizi kambi, tutafanyia kwenye mikoa mitatu ikiwemo na Dar es Salaam pia. Tutafanyia mkoa wa Mwanza, tutafanya kwenye mkoa wa Kigoma, tutafanya kwenye mkoa wa Dodoma, kwa sababu tumechagua maeneo haya kwa kulingana ile tafiti fupi tulioifanya kwamba watoto wengi ambao wenye shida hizi wanapatikana kwenye haya maeneo ya kanda ya juu. Kwa hiyo ikatubidi na sisi hizi nukta ambazo tunazokwenda kufanyia, yani zile hospitali ambazo tunazokwenda kuzifanyia ziwe kwenye maeneo ya hayo ya juu, ili watoto wanapokuwa wanapatikana isiwe wanapata tabu kuja kusema mpaka Dar es Salaam au kwenda mpaka maeneo ya mbali. Wao wanakwenda kwenye mikoa ambayo ipo karibu na wao, ili tu tuweze kuwafikia kwa wingi na kwa urahisi. Lakini pamoja na hilo, napenda kutoa wito kwa wananchi wote, kwa sababu ili tatizo la mdomo sungura linaendana, wengine wanaweka imani za kishirikina, wengine wanaona ni kama vile laana, wengine wanaona ni kama vile kwamba ni mkosi. Kwa kweli ni vitu ambavyo ni hatutakiwi kuwa navyo kwa dhama hizi. Hizi ni zama za teknolojia na sayansi. Mtoto yoyote mwenye shida kama hiyo watupe taarifa, na sisi tutachukua jukumu hilo la kumsafirisha kutoka huko atakapokuwa mpaka hospitali. Watu wasiwafiche watoto hawa. Kulingana na tafiti fupi zinazofanyika, madaktari wanasema kwamba kwa kweli kuna hili tatizo kwamba watoto wengi unakuta wanafichwa, yani hawatolewi kwenye jamii na waweze kujulikana kwamba wana shida fulani ili waweze kuhudumiwa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania wote, kila mtu mwenye mtoto wa mdomo sungura au wengine wanaitaga mdomo wazi, kwa kitaalamu kwa Kiingereza wanasema cleft lip au cleft palate, kwamba mtu akiwa na shida kama hii, basi tunatoa namba ambazo namba zenyewe ni 022 218 03266. Nitarudia 022 218 03266 na namba nyingine 0753 092 212. Narudia tena 0753 092 212. Muda wowote unapiga simu namba hizi, bwana, mimi niko sehemu fulani au kuna mtoto yuko sehemu fulani, basi sisi tutaangalia utaratibu wa kuweza kumchukua huyo mtoto na kumfikisha mpaka hospitali. Zoezi hili linaanza kuanzia sasa hivi baada ya kusikia hii taarifa kwamba kama kuna mtoto yeyote ambaye amepatikana kuanzia sasa hivi, sisi tunaanza kudili naye, tunaanza kuwa naye sambamba mpaka tunahakikisha kwamba anafanyiwa matibabu. Na ningependa tujitahidi kila atakayepata ujumbe huu amtaarifu na mwingine, ili tuweze kuwapata hawa watoto kirahisi, kwamba huenda mwingine hawezi kupata maybe ujumbe huu kirahisi, lakini wewe ukimfikishia inaweza kuwa ni rahisi kwake. Mwingine hana simu, lakini ukamfikishia, at least kwamba kila mtu aweze kupata ujumbe huu, ili hao watoto hata kama wamefichwa, jamani, mtuletee tuweze kuwatibia. Kwa Dodoma tutafanyia hii kambi ya mdomo sungura kwenye hospitali ya General.
Hospitali ya General pale Dodoma ambayo ni maarufu kabisa imeshaanza kuita General, yani General Referral Dodoma General Referral Hospital. Lakini kwa upande wa Kigoma, Kigoma tutafanyia kwenye hospitali ya Kabanga Referral Hospital. Zote hizi ni hospitali za serikali. Na hii ya Mwanza tutakuja kuitangaza zaidi kwa sababu bado tupo kwenye taratibu za kiserikali. Lakini tunapotegemea kufanya ni katika hospitali ya Bukumbi, hospitali Mwanza. Lakini tupo kwenye taratibu za kiserikali kumaliza nao ili tuweze kuendelea na hili zoezi. Kila mwaka katika tarehe 3 Machi kunakuwa kuna kazi kama hii ambayo ipo ya kidunia katika kuhakikisha jambo ambalo tunataka kufanya leo linafanyika linavyotakiwa.
وذلك لأن هناك ما بين 6 إلى 8% من إجمالي الأطفال في العالم يعاني من صفة من واحدة أو أكثر من تشوه خلقي.
Na pia katika statistics za dunia kwamba kuna asilimia 6 kuna watu 6 katika watu kama 800 ambao wanakuwa wanapata hizi shida ambazo tutakuwa tunaziongelea.
لهذا السبب منظمة الصحة العالمية أعلنت أنه 3 مارس سيكون من كل عام يوم عالمي للتشوهات الخلقية.
Kwa hivyo ule munadhama, yani taasisi ile ya kidunia imechagua katika kila mwezi wa tarehe 3 Machi ya kila mwaka inakuwa ni tarehe ya hiyo pia.
أكثر التشوهات الخلقية عند الأطفال هي تشوهات خلقية في القلب والشفة الأرنبية.
Kwa matatizo makubwa ambayo yanawapata watoto wengi duniani ni mdomo sungura na matatizo ya moyo.
قطر الخيرية حاليا وأنا أتكلم معكم اليوم عندنا فريق كبير من 12 طبيب في بنغلاديش ليجري 120 عملية في القلب.
Qatar Khairia hapo sasa hivi wanavyoongea karibia na madaktari kama 10 hivi wako Bangladesh wakiwa wanafanyia matibabu haya matatizo ambayo tunayoongelea.
ثم سينطلق الفريق في شهر إبريل إلى غانا.
Pia hilo kundi litatoka kwenda katika shari mwezi wa April kwenda Ghana kufanya kazi hiyo hiyo.
بنفس الوقت نفذنا هذا العام، قطر الخيرية نفذت في هذا العام مخيمات الشفة الأرنبية في الصومال وباكستان وفي غانا وفي نيجيريا.
Kwa wakati huo huo pia tena hii Qatar Charity imefanya hizi kambi za mdomo sungura Pakistan, Somalia, Ghana na Nigeria kama sio.
إذا دخلنا في تنزانيا تشير الإحصائيات إلى أنه يولد سنويا من 2500 إلى 3000 طفل لديهم تشوه في الشفة الأرنبية.
Pia tumekuja Tanzania kufanya hii kambi za mdomo sungura baada ya kupata hizi statistics data za kuhusiana na Tanzania, wa vijana wangapi wanakuwa wanapata haya matatizo.
تستهدف قطر الخيرية إجراء 250 إصلاح لهذه الأطفال اللي يعانون من الشفة الأرنبية.
Qatar Khairia imejitolea kuwafanyia watoto 250 wa Tanzania ambao wana shida hizi ya mdomo sungura,
توفر قطر الخيرية تكاليف العملية والأدوية والمستلزمات وكل ما يتعلق بإجراء العملية.
na inatoa gharama zote kuanzia matibabu, sijui dawa na kila kitu mpaka mtoto anakuwa amekamilika kwenye kufanyiwa matibabu ya mdomo sungura.
المستشفيات اللي تقع فيها والمناطق سيتحدث فيها الأستاذ أحمد.
Na maeneo ambayo tunakwenda kufanyia hizo, basi shekhe wetu kwa Sheikh Ahmad ataelezea kwamba ni wapi na wapi na wapi.
بعد الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. سعداء بتواجدنا بينكم وبتواجدكم معنا لتغطية هذا الحدث.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna furaha kuwa pamoja nanyi leo katika kulitekeleza hili jambo ambalo tulilazimia.
قطر الخيرية بالشراكة مع مؤسسة العطاء الخيرية
Qatar Charity kwa kushirikiana na taasisi ya Al Ataa Charitable Foundation
يسعى لتحقيق أهداف التنمية المستدامة 2030،
inatekeleza kufikia yale malengo ya mwaka 2020 na 2030
على رأسها الاهتمام بالصحة.
ambayo kichwa chake kikubwa kabisa ni kuchukulia ihtimamu, yani kuzingatia sana mambo ya afya.
قطر الخيرية رائدة من رواد العمل الخيري في العالم
Qatar Charity ni katika taasisi ambazo zinafanya hizi shughuli katika dunia nzima
بمكاتبها الرئيسية وكذلك بالشراكات المتعددة التي لها على مستوى العالم.
kwa kutumia zile yani mabranch yake ambayo yako yenyewe ya Qatar Charity, lakini pia na taasisi zingine ambazo zinasaidiana nazo kwenye kufikisha hilo lengo kwenyewe kabisa.
اهتمام قطر الخيرية بتنفيذ المخيمات والمبادرات الصحية
Kwamba Qatar Charity inazingatia sana, inatilia umuhimu katika mambo ya afya Na kufanyia hima hizi kambi za macho, kambi za mdomo sungura na kambi za afya in general.
على رأس الأولويات، حيث على سبيل المثال في تنزانيا نحن نفذنا 19 قافلة طبية خاصة بالعيون
Mfano mzuri kabisa kwamba kama sisi hapa Tanzania tushafanya tayari kambi za macho 19.
موزعة. نحن فعلنا قوافل طبية في بواني، في مستشفى كيباها، في مستشفى تومبي، بعد ذلك فعلنا في باهي في دودوما، فعلنا بعد ذلك في كيغوما. تم تغطية معظم المحافظات في تنزانيا ونحن مستمرون.
Tumeshafanya maeneo mengi sana, kama tulianza Kibaha pale Tumbi, tukaenda Dodoma tukafanya nyingine wapi huku Lindi, tumefanya maeneo haya yote, lakini pia na maeneo mengine pia tunakwenda taratibu kama tulivyopangilia kwenye utaratibu mwenyewe.
وفي هذا الموقف نحن ما ننسى أن نشكر وزارة الصحة التي تسهل لنا وتيسر المطلوب حتى ننفذ هذه القوافل الطبية وحتى يصل الدعم إلى مستحقيه.
Mpaka tumefikia hapa, hatuna budi na tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tusipoishukuru Wizara ya Afya ambayo imetufanyia sisi wepesi mpaka tunafikia haya yote ambayo tunakuwa tunawaelezea hapa sasa hivi.
لذلك نحن في هذه الفترة المقبلة نركز على تنفيذ عمليات الشفة الأرنبية والتي ذكرت إحصائياتها منذ قليل،
Kwa hiyo kwa sasa sisi tunafanyia tarkizi, yani tunazingatia sana mambo haya ya kufanyia operation mdomo sungura ambayo statistics zake zimetajwa hapa kabla.